Tayari Makumbusho ya Taifa Songea mkoani Ruvuma imekuwa maarufu kutokana na watalii wengi kufika kujionea uongozi komavu uliowahi kutokea tangu enzi za mababu, ambapo umetengeneza historia pia hususan vita vya Majimaji.
Yenye historia yake katika makumbusho haya ya Songea Ruvuma.
Kwa nini alitengwa katika ile listi?
Kwa maana hiyo tunaona kwamba
Maisha ya Wanasongea yameshikiliwa na historia tukufu ya machifu waliowahi kupigania Songea mkoani Ruvuma, kama mhifadhi kiongozi wa makumbusho ya mkoa huu wa Ruvuma Baltazari Nyamusya anavyoeleza katika mahojiano maalum na Channel 10, ambapo anasema kuwa mkoa wa Ruvuma ni maarufu nchini, na hiyo inatokana na jinsi viongozi walipigania mkoa huo na nchi kwa ujumla, wakiwepo machifu maarufu wakiongozwa na Mputa Gama ambaye alikuwa kiongozi mkuu akisaidiwa na Songea Mbano na wengine kama Tamatama Mbano, Maji ya Kuhanga, Komba, pamoja na mwanamke pekee ambaye alikuwa anaitwa Mkomanile ambaye naye alikuwa ni maarufu. Mwanamke Mkomanile ndiye mwanamke pekee ambaye alihusika kuleta dawa kutoka kwa Kinjikitile Ngwale kuwaletea viongozi wa Songea kwa ajili ya vita ya Majimaji.
Kwa maana kwamba wenzake wote tayari walikuwa wameshanyongwa. Sasa yeye wakamwambia, bana, sasa tunaomba tushirikiane na wewe tuweze kuongoza Wangoni. Akasema hiki kitu hakiwezekani. Kwa hiyo akakaa kwa siku 3 bila kula. Watu wakaona huyu atakufa, basi ndio wakaamua kumnyonga, kwa sababu tayari walikuwa wameshazikwa kule watu 66 katika kaburi la halaiki. Haikuwa rahisi tena kufukua na kumzika yeye.
Angalia, mti huu una miaka 115 tangu uko hapa. Songea Mbano ndipo alipozikwa hapa, ambaye alikuwa ni msaidizi wa chifu na akapewa jina la wilaya hii ya Songea. Umaarufu wake na mji wa Songea ulitokana na chifu huyu ambaye alizikwa eneo hili. Maajabu ya historia yapo katika kaburi kubwa lililozika machifu hao wapatao 65, huku pia wakiwepo viongozi wengine ambao waliteswa na wakoloni wa Kijerumani ambao walikuwa wakinyongwa kila siku, viongozi watatu. Lakini kubwa ni jinsi maajabu ya mti ambao tangu mwaka 1906 bado upo ukiwa sasa una umri wa miaka upatao 115. Mimi naitwa Saidi Makala, Channel 10, Songea.